Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Kumekuwepo na tetesi au tunaweza kusema kwamba ni maoni, lakini kutokana na jinsi inavyoonekana wengi wameweza kuizungumzia katika mlengo tofauti nyimbo mpya ya Harmonize. Sasa Harmonize bwana ameweza kuachia dude jipya ambalo dude hili linamlenga ex wake. Nyimbo mpya ya Harmonize X inaonekana kuleta changamoto sana katika au sio, katika ngoma yake, na pia tunaona ngoma hii imeweza kuleta mabadiliko na tunaona wengi wameonekana kuiponda. Sasa kilichotokea bwana, ngoma hii imeweza kupokelewa tofauti na mashabiki. Ehe, na ndani ya Konde Gang inaonekana kabisa kwamba ngoma hii inaonekana wengi hawajaipenda. Ehe, kutokana na maoni mengi. Ehe, sasa tunaona ukiingia katika ukurasa wa Konde Gang, nimejaribu kusoma maoni mbalimbali ya mashabiki, ambapo tunaona ngoma hii bwana imeweza kutoka na tunaona maoni ya mashabiki ilikuwa kama hivi. Mmoja akaandika kwamba ngoma bado ni mbaya, Harmonize badilisha ngoma, au sio? Inaonekana kabisa kwamba Harmonize amekurupuka kutoa ngoma kwa sababu ngoma hii bado sio nzuri. Unajua msanii anapotoa ngoma kuna kuwepo na timu ambayo inakuwa inachunguza ngoma hii kama ni kali, na kama sio kali basi wanaipiga chini. Yani kama sio kali ngoma wanaipiga chini. Sasa kwa upande wa mashabiki wameonekana kutuma maneno fulani hivi ambavyo kwa namna moja ama nyingine wameonekana kukerwa na jinsi ambavyo imeweza kutoka. Mmoja akaandika hivi, Harmonize unajua kuimba lakini hilo li nyimbo la X umeimba kama underground wa Chitoholi. Kumbe ndo Bongo Star Search walikukataa maana ulikuwa haujui kuimba kipindi upo underground. Ehe, manake ni kwamba nyimbo hii manake inaonekana kuleta changamoto. Lakini ukiachilia mbali na hivyo, tunaona Elmando bwana ambaye ni mtangazaji wa Bongo 5 ameweza kuicrush ngoma hii. Ameweza kutoa maoni yake kupitia ukurasa wake wa Instagram, akasema kupitia kipindi chake cha Recap Man amezungumzia ngoma mpya ya Harmonize ya X. Anasema kwa namna mashabiki walivyokuwa wanamsubiria Harmonize kwa hamu, cha kushangaza wamewaangusha mashabiki kwa kutoa wimbo mbovu ama ambao sio level zake kabisa. Anasema kuwa majuzi Harmonize ameahidi kuileta tuzo ya Grammy mwakani, lakini kwa muziki huu hapana, ni ngumu sana kushinda tuzo hata ya Afrika na sio Grammy. Anasema wasanii wetu wanafanya muziki kimazoea kwa kuangalia jina lao badala ya kuzingatia ubora wa muziki wao, na ndio maana wanapata tabu sana. Anasema Harmonize ana kazi kubwa sana ya kurejesha ubora wake. Mfano wakati anatoa ngoma ya Ameloa, Ataubeba, Single Again, Away na zinginezo. Ukikumbuka ngoma hizo tu unakumbuka nami kwamba Harmonize kwenye ubora wa muziki kaanza kushuka. Au sio? Sasa anaongeza ili aweze kushinda Grammy, angalau Afrika awagaragaze watu kama Asake, Rema, Tems, Tyla na wengineo. Sasa haya ilikuwa ni maneno ya Armando. Sasa baada ya kuongea hivyo Armando, mmoja anasema muziki huo unaharibiwa na wachambuzi uchora kama nyinyi. Ametoa wimbo mbovu, je, unajua ameimba style gani au ametarget market ya nchi gani? What can I tell you? What I can tell you, Tanzania nzima hakuna mtu anayetunga mashairi mazuri kama Harmonize. So msio mnaponda kazi ya mwanamuziki yoyote wakati hamjui muziki. Kwa hiyo unaonekana huyu shabiki amemtetea Harmonize. Anasema.